SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Big thing, big thing. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii hapa ni SamMisago TV na mimi ndo Mr. Update wako, unafahamika kama Danzo. Kipindi cha jana bwana, kulikuwa ni siku ndefu kidogo kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya biashara zake. Diamond akaachia ngoma, wengine wakaachia hivi, wengine wakafanya vile, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa msanii Alikiba ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kitu kikubwa sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ali mwenye kiba zake amedai kwamba atatoa tamko lake rasmi itakapofika tarehe 8 ya mwezi wa 11 2019. Na hii ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video hiyo akisema kwamba rasmi tarehe 8 mwezi wa 11 2019 atatoa tamko lake rasmi na baadaye tutaenda kukutana naye somewhere kwa have fun kwa ajili ya after party. Sasa basi, kwa nini nakwambia hii? Kila mtu amekuwa na maoni yake na comments nyingi zimedai kwamba labda atatoa tamko lake baada ya ule ugomvi wake yeye na Diamond Platnumz kupostiana, I mean Diamond kusema kwamba management yake imeshaanza kuongea na Alikiba ili aperform Wasafi Festival, then Alikiba akaja kumjibu kumwambia kwamba wewe sikiliza mazee, tusichukuliane poa, mbona kama unanichukulia penseli na vitu kama hivyo, alafu unanisaidia kutafuta. Alafu akaenda more further akasema nikisema kile ambacho unanifanyia basi hata watu wako hawawezi kuja kwenye tamasha. So ilienda viral sana na kila mtu akanasema Alikiba anamaanisha nini. So watu wakawa wanadai labda tamko hilo rasmi litakuwa ni kumuongelea Diamond Platnumz, lakini wengine pia wamesema tamko hilo rasmi litakuwa labda kutuambia kuhusiana na zile story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi za kudai kwamba ameondoka Rockstar 4000 na ameacha kufanya kazi na meneja yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa muda mrefu Seven Mosha. So kila mtu amekuwa ana mawazo yake, lakini wengine pia wamesema labda tamko rasmi litakuwa ataachia ngoma na ndo sababu amesema kutakuwa kuna after party, but nobody anafahamu mpaka sasa hivi tamko hilo rasmi ambalo Alikiba amesema anataka kulitamka litakuwa ni tamko gani. Lakini mimi nakuhakikishia kukufahamisha chochote kitakachokuwa kikinaendelea, ila niahidi tu una subscribe YouTube channel yetu sasa hivi ili uendelee kuzipata kali, na unabonyeza alama ya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kupata notification. Chekiana na hiyo video ambayo Alikiba aliongelea hilo tamko lake rasmi, alafu then pita na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter tunatumia SamMisago TV kuendelea kuzipata kali zaidi na update zaidi.
Habari Tanzania, naitwa Alikiba. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 nitatoa tamko langu rasmi. Nawaomba waandishi wa habari tukutane Ramada Enco Posta saa 12 jioni. Sasa basi, baada ya tamko tukutane Elements.
Mambo yameshakuwa makubwa, tunakutana Elements Masaki kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu kwenye bonge moja la after party. Ni kuanzia saa 3 usiku, vitu vinakaa vyenyewe. SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.